Diamond na mimi tulikutanishwa na mziki. Mziki wangu ndo kafanya nipende. Ndio maana nikaona basi mziki wangu unaweza.
E bwana, PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ, au sio?
Sasa hivi Dulla wa moto sana Dulla.
Jamani, hizo issue nyingine hebu acheni bwana.
Okay, fine. Tumeona kama vile una tease kitu hivi.
Nyimbo ipo na nilizungumza na uongozi wangu nafikiri jana ilikuwa. Wakaniambia bana kwenye kesho kutwa tuonane. Kwa baada ya ile tukio nafikiri tutaingia studio. Mimi magoma yangu waga sijiandae sana wala nini. Nalala tunaamka nikiona kuna kitu hiki hapa kinafaa kutolea wimbo nafumua. Ndio nikogo hivyo.
Title za Dulla Makabila zimeonekana kuwa na ukakasi hasa kwenye kazi ambazo umezitoa siku za hivi karibuni. Kuna kuacha mziki, kuna ambao pia umetease jana kama sikosei, kama sio juzi kwenye status yako.
Yeah.
Nikajiuliza hivi Dulla anapitia kipindi gani mpaka kutuambia anataka kuacha mziki, lakini akatupostia tena kitu kingine ambacho kinaashiria anapitia kipindi kigumu kwenye mziki wake. Kwa nini inakuwa hivi?
Nimesha kuelewa. Ile nilichokipost kile nilikuwa nina maana na nilitaka mkiniuliza ndo niwaambie, kwa sababu hata meneja wangu hajui, dancers hajui, hakuna yote anayejua kwa nini Dulla alipost vile kwamba Makabila uwawe. Si unamaanisha hicho? Makabila uwawe ni kama joke tu, kwa sababu Marekani ukiwa unasumbua sana, yani kila kitu goma hit trending wewe, si unajua zile. Marekani wanapaki tu gari pembeni, mtu anakushuta anaondoka. Kwa hiyo ndio nilichokuwa nakimaanisha kwamba Makabila uwawe kashindikana kwenye muziki. Hiyo ndio ilikuwa maana yangu.
Usumbufu huo anaupata nani mpaka inabidi Makabila uwawe?
Kuna vitisho labda unapata.
Sipati vitisho, lakini sinaona kabisa kwamba unaweza kukaa hivi unaona kabisa mbona sijatoa kazi, lakini uone mtu akutokea akakutingisha kwamba bwana kaja mtu katoa goma hili limeenda, kwa unaona nikirudi mwenyewe nikitoa ngoma kama ile naacha muziki, umeona bwana, au jini gani lile, ngoma zinaondoka. Kwa hiyo unaona kabisa huyu mtu auawe, kwa sababu hana mtu ambaye anaweza akabatwa naye.
Watu wanajiuliza maswali mengi sana kuhusiana na title za nyimbo zako na nyimbo zako. Hivi kuna ukweli kwa asilimia ngapi kwenye nyimbo ambazo unazimba hasa sasa hivi hivi karibuni ambazo umezitoa?
Ukweli upo asilimia nyingi tu, hata kama uongo upo ni asilimia kidogo sana, ila asilimia kubwa naweza nikasema ni ukweli. Yeah.
Ile tunakuomba msamaha ni msamaha wa kweli ambao unakuwa unamaanisha yani, au unakuwa unachukulia tu kama title anatembea nazo.
Yeah, okay, hapo hilo swali nilikuwa nalisubiri kwa sababu nilipotengeneza ule wimbo kabla sijautoa niliomba kwa watu ushauri kwamba bwana, mimi nimeomba msamaha Diamond, ila nahisi nikitoa wimbo anaweza kuchukulia labda kwamba ilikuwa ni kutaka tu content ili mimi nyimbo iende, ila kiukweli msamaha nimemuomba wa dhati bro, na ni kweli nimemkosea, na naongea tena leo hapa mbele ya kamera hizi tofauti tofauti kwamba Diamond anisamehe kwa sababu nimemdisappoint kwa namna kubwa sana. Imani yake kwangu ilikuwa kubwa, lakini kama nimeiua ile imani.
Naiua.
Kwa hiyo msamaha niliomomba Diamond ulikuwa ni wa dhati kabisa. Kwa nini nimetoa wimbo? Kwa sababu Diamond na mimi tulikutanishwa na mziki. Mziki wangu ndo kafanya nipende. Ndio maana nikaona basi mziki wangu unaweza kuwa sababu ya yeye kufanya nini? Kunisamehe. Na ndio maana nikasema mule wimbo unaweza fanya nikatukanwa sana. Wimbo utafanya Monde arudishe moyo nyuma. Wimbo utafanya munione na shoboka. Na nina uhakika Majizo atakasirika. Kwa hiyo ndicho nilichokiimba, kwa sababu nilitumia wimbo kama namna nyingine extra ya kufanya yeye anisamehe, kwa sababu tumekutanishwa na muziki of course.
Na ni kweli kwamba Majizo ndo alisababisha mpaka wewe ukaonekana kama umemkosea Diamond?
Siwezi kusema hivyo. Sawa. Na sidhani kama kuna ukweli wowote. Umeelewa vizuri. Yeah. Lakini nimemweka Majizo kwa sababu hali halisi au picha ambayo inaonekana. Sababu unapotengeneza wimbo, vipo vingine unaviweka ambapo unajua kabisa hiki kitaleta matokeo. Yeah, kwa hiyo Majizo alikuwa na deserve, sio mtu yoyote.
Okay, na vipi kuhusu msamaha, umekubalika? Na mnaongea labda fresh na Diamond sasa hivi alikucheki kwamba bana mimi nimekubali, yameisha mdogo wangu ama ndugu yangu, na PlayStation zirudi kama zamani pia.
Watu wengi mkiongea mnakimbilia kwenye PlayStation yani yule PlayStation hajui kucheza. Yani msione kama ninavyocheza naye vile kwamba anajua. Diamond hajui kucheza PlayStation, ila Ana makelele. Kwa hiyo mara nyingi anakutana na watu ambao akiwaambia piga, mtu anachanganyikiwa na zile kelele, sielewa, anawafunga. Kwa hiyo ni mtu wa vile. Ukimfunga anafuta video, akikufunga anaweka Insta story. Ndio maisha yetu tuliokuwa tunaishi kwa kipindi kile.
Majizo anapokea simu sasa hivi. Mara mwisho mmewasiliana nini?
Huu mnafiki sasa.
Sio wakilishi tu, tunawakilisha mashabiki.
Tupe, kwa sababu pia ni moja kati ya watu ambao wametajwa kwenye wimbo wako na naamini itakuwa imemfikia kwa kiasi kikubwa sana kwa sababu amekuwa kusupport huu muziki kwa muda mrefu.
Yeah. Of course Majei sina shida naye. Hata Diamond pia sina shida naye, Mtale, Fella, watu wote mimi sina tatizo nao. Ila nachoweza nikasema tu kwamba sikumcheki. Kwa siwezi kusema kwamba alipokea au hajapokea, sikumcheki, ila ningemcheki angekuwa hajapokea. Mimi mnanijua ndugu zangu, sifichagi vitu. Mimi ningeongea bwana hajanipokelea au kampa mfanyakazi au kaikabize, ningefanya hivyo, lakini sikumcheki kwa bahati mbaya au nzuri.
Okay. Booking bado zinaenda kwa mkubwa au sasa hivi zinakuja moja kwa moja kwa Dulla mwenyewe?
Mkubwa Fella.
Yeah.
Mkubwa Fella ni baba. Yaani unavyomzungumzia Fella unazungumzia kitu kikubwa sana sana. Sisi umeelewa? Yaani Fella ni mtu ambaye sidhani kama mnao muda. Mnao muda wa mimi kumzungumzia Fella. Nafikiri hamna.
Tupe kidogo.
Hamna muda. Yaani Fella ni Fella kwa sababu ili umzungumzie Fella inabidi uanze moja.
From sifuri.
Sio kwamba moja ya Slay uanze yeye. Alivyokuwa anaimba. Unajua mzee alikuwa anaimba yule? Hujui?
Inawezekana labda zamani.
Amewahi kutuambia amewahi kuimba.
Wewe ndo unatoa siri hiyo.
Ana nyimbo yake mwenyewe.
Ya hip hop ama ya Bongo Flava?
Alishaimbaga
Sijui anasema kama hip hop, hamna acha taarabu sijuzi.
maadhi fulani hivi kama taarabu fulani.
Mkubwa alikuwa anaanza kuimba hip hop. Mkubwa anachana anavyokuambia. Anachana ila kuimba nyimbo yake mbaya, sio muongo. Babangu utanisamea nyimbo yako mbaya, lakini ulisubutu na ukawa inspire vijana wakafanya kwa
Hebu Dulla tuambie kitu. Inawezekana watu wanafikiria na wanawaza na wanajua kwamba umeshaondoka labda kuwa kusimamiwa na Mkubwa Fella na una management mpya. Hebu tuambie, ni kweli umeondoka kwa Fella? Hakuna tena simu zozote zitakazoita kwa Fella ili upate show, una management yako nyingine, simu zinaenda huko, au bado unafanya kazi na Fella? Tuachane kwamba Fella ni baba amekulea.
Fella. Nisikilize nikwambie. Fella mimi baba yangu na ana haki ya kupokea simu ya show muda wowote. Ana haki ya kuniambia Dulla, uko wapi bwana baba, niko Tanga, napiga show, ushapewa hela, nishapewa, achana nao njoo huko. Na nikafanya hivyo. Kwa hiyo tumwache, yani naogopa hata naweza nikaongea neno nikabadilishwa maana, lakini Fella ni mtu muhimu kwangu katika muziki. Yeah.
Wanaokuja wanataka kuja kumuona Dulla Sabasaba, hebu waambie, umetuambia utatuonyesha biashara baada ya hapa, lakini ingekuwa vizuri ukatuambia kuna biashara gani ambayo atakutana nayo shabiki wa Dulla Makabila hapa akitaka kuja.
Bado sija arrange vizuri kabisa kiuhakika, ila kiukweli kabisa biashara ipo. Nitakaa na ndugu zangu bwana Ima Kiteja, tutajadili, tutapata jibu na mimi nitazungumza.
Kuna biashara.
Bwana PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ au sio?